Kaunti ya Tana River ina ukubwa au upana karibu nusu ya eneo zima la jimbo la Pwani au JKP. Lakini ukiangalia katika kwanza ile theory ya mgao wa pesa ule unasema one man one coin, one man shilling, ambao unalenga populated counties, haiendi kulingana na mraba wa eneo, basi umetugandamiza sisi kama kaunti kiasi kwamba kati ya shilingi bilioni 30 nukta 34 karibu nukta sita ambazo zinaingia kwa region, Tana River inapata asilimia 20 peke yake ile mgao wa pesa, which means 80%, asilimia 80 ya pesa zinazokuja kwa hii region zinaenda kwa zile populated counties ambayo kwao wanaweza fanya miradi mikubwa, na sisi kwa pesa zetu kidogo na eneo kubwa inabidi ni tone tone tu la kuspread kwa kaunti mzima ili kutengeneza kufanya miradi. Laiti ingekuwa ile theory inalenga eneo mraba, sasa pengine Tana River ingepata nusu ya hizi pesa, which means pengine milioni karibu bilioni 18 zingekuwa zinakuja Tana River au zile kaunti kubwa ili kusawazisha the gap ya kimaendeleo. Lakini isitoshe, tukiangalia pia mtazamo wa serikali kuu katika kufanya miradi ile ambayo inaweza kufungua eneo la Tana River na kuifanya Tana River hii sasa iinuke, pia mtazamo haupo. Utasikia rais na ministries zinafanya miradi mingi elsewhere in the region, ifanye Mombasa, ifanye Kilifi, ifanye Kwale, kwa sababu kuna ule mtazamo wa kawaida wa zamani ambao unaangazia kule sana kuliko hapa. Hivyo basi ukienda katika miundo msingi ya barabara utakuta kule inaendelea kufunguka zaidi. Miundo msingi ya usafiri, hata viwanja vya ndege kule inafunguka zaidi. Miundo msingi ya maji utakuta kule kuna miradi mikubwa zaidi. Ukienda miundo msingi ya afya, uende miundo msingi ya kila kitu, uende miundo msingi pengine ya dams, utasikia Kitui, utasikia Mwache, utasikia Baricho, utasikia sijui Musinga, Kimwarer, sijui nini, Grand Falls. But hapa huwezi sikia, utasikia water pan ya milioni 5, ya milioni 7, ikizidi milioni 25. Hasa inashindilia umaskini, inashindilia kaunti ya Tana River kutokuwa kimaendeleo, kwa sababu zile pesa zetu hazitoshi kufanya hayo mambo makubwa. Hivyo basi kuisisitiza serikali kuu ya kwamba ina jukumu la mtazamo, na wasituambie equalization, because pia equalization fund ukiangalia zile pesa haizingatii miradi mikubwa mikubwa. Ni hiyo tena miradi milioni 5, milioni 3, milioni 4.